Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya ndani ya studio hii leo. Tunaangazia sekta ya afya baada ya Rais William Ruto kuchukua hatamu za uongozi miaka 3 baadaye. Je, kuna mabadiliko gani ambayo yanaonekana na je, kuna mambo gani ambayo bado yanastahili kutiliwa mkazo ili kuimarisha zaidi sekta ya afya? Ndio maana basi wataalam tuko nao hapa ili tuweze kuchanganua mawili matatu. Na kabla tuende kwenye mapumzikoni, Dr. Brian, tulikuwa tunazungumzia hili swala la SHA, tukizungumzia kwamba nyinyi pia ni washikadau husika katika sekta hii ya afya. Swali ni je, mulihusishwa katika kubuni huu mfumo wa SHA? Na kama mulihusishwa, pengine hivi unavyoendeshwa ni kulingana na vile ambavyo nyinyi ilikuwa mnataka ama mlivyopendekeza?
Asante sana. Kwanza kuhusu hili jambo la public participation ama kuhusishwa katika mageuzi ama mabadiliko. Hatukuhusishwa kwa ile njia ambayo inapaswa. Kuna ile kuhusishwa ile ambayo ionekane tu ya kwamba ulikuwepo. Unajua, ni kama unaitwa kwa mkutano, mnaketi hapo, unapigwa picha, unaongea, ukitoka conclusion hakuna kitu ambacho umesema. Kwa hivyo tulihusishwa ndio kama washikadau, lakini ili sura zetu zionekane tu. Kwa mfano, sisi kama chama cha hospitali za kibinafsi tulipatiana mapendekezo, document ambayo tunaita feedback kuhusu ile sheria ya SHA, zile sheria nne ambazo walitunga. Na zile document tulipatiana zilikuwa karibu pages 100 ya mambo ambayo tuliona ya kwamba yanahitaji kukazwa ama kubadilishwa ama yafanywe kwa njia tofauti. Kwa mfano, katika ile sheria ya Social Health Insurance Fund, ile ambayo imeleta SHIF, tulisema ya kwamba huu mfumo ambao utatumika kujua malipo ya watu wa jua kali, tuseme watu ambao hawajaandikwa, hiyo tunaita proxy means testing. Tuliandika tukasema ya kwamba hiyo njia ya kutafuta kiwango cha malipo kutoka kwa mwananchi wa kawaida, ukimuuliza nyumba yako inakaa namna gani, unatumia gari ama unatembea, tulitoa onyo tukasema mkitumia hii njia katika taifa letu la Kenya ambapo watu wengi hawana ajira, kuna uwezekano ya kwamba number one, Wakenya wengi hawatasema ukweli. Wakati watajua ya kwamba nikisema niko na bodaboda, premium yangu inakuwa 1500. Nikisema natembea kwa mguu inashuka inakuwa 650. Tuliwaambia mkitumia system kama hiyo, hiyo system haitafanya kazi na Wakenya wengi hawatasema ukweli. Na number 2 tukawaambia hiyo system yenyewe mahali ambapo imejaribiwa haijafanya. Kwa mfano, mtu ambaye anamiliki ng'ombe za maziwa huku upande wa Mount Kenya na yule ambaye anamiliki ng'ombe ya maziwa upande wa tuseme Garissa ama Tana River, ni nani tajiri kuliko mwingine? Wote wako tu na ng'ombe ya maziwa, si ndio? Kwa hivyo ukitumia the same standard utapata ya kwamba yule wa Tana River atapata mzigo mkubwa na kuliko ule wa Mount Kenya, ili hali wote wako na ng'ombe ya maziwa. Tukawaambia huu mfumo haupaswi katika taifa ambalo watu wengi hawana ajira. Jambo lingine tulieleza ni kwamba ile kutaka kila mtu kwenye nyumba, kwenye boma alipe. Kwa mfano, ikiwa uko zaidi ya miaka 18, whether unafanya kazi ama ufanyi kazi, ili mradi tu hauko shuleni, pia wewe unachukuliwa kama household. Kwa hivyo unaweza pata boma ambalo liko na mzazi, baba na mama na tuseme watoto wawili, na wote walimaliza shule, hakuna mtu ako na ajira, na wote wamepitisha miaka 18, wanategemea labda mzazi tu ndiye anayetegemewa. Hiyo nyumba, kila mmoja katika hiyo boma yeye pia anapaswa kuwa analipia. Tukawaambia kwamba wakati wa NHIF tulikuwa tunaangalia nyumba, tunasema ni nani anafanya kazi katika hii boma ama ako na uwezo. Sasa yeye akilipa inakuwa malipo yake imegharamia tuseme kama ni mzee ama ni bibi pamoja na watoto. Saa hizi kila mmoja katika boma. Sasa mzigo ambao wananchi wa kawaida wamewekelewa na huu mfumo tungeuepuka ikiwa wakati walipoanza wangesikiza sisi kama washikadau. Sababu tulikuwa tunawaambia mnahitaji kutafuta njia ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kucontribute bila kusikia mzigo mzito. Jambo la tatu ambalo kujibu swali lako, tuliwaeleza ya kwamba Hospitali za chini za level 2 na level 3 ndizo nguzo za afya, na mfumo ambao tunatumia wa primary healthcare unapaswa kuhakikisha ya kwamba zile hospitali za mashinani zinapata pesa ya kutosha. Na vile walikuwa wametengeneza hii system, pesa nyingi zitakuwa zikienda katika zile hospitali za juu. Wao wakasema hakuna makosa, pesa mingi zikienda kwa hospitali za juu ni kwa sababu hospitali za juu zinafanya zile procedures ambazo ziko za gharama ya juu. Tukamwambia hapana.
Lakini watu wangapi wanaweza kufika kule kufanyiwa?
Watu wangapi watafika huko juu? Hapa chini ndivyo tunapaswa kuhakikisha ya kwamba rasilimali zinaenda.
Unadhani kitu gani ambacho kiliharakisha mfumo huu kuanza kutekelezwa?
Tuliandika barua tukamsihi waziri wa afya, wakati huo alikuwa Susan Nakhumicha. Tukamsihi, tukamwambia waziri, tunapenda haya mabadiliko, especially kukuwa na hazina tatu ambazo bunge ina support ni jambo nzuri, lakini mfumo huu utahitaji at least miaka 2 ndo tufanye transition ambayo iko na mwelekeo ama orderly. Lakini ni kama vile umeniuliza, tulipatiana lakini hatukusikizwa.
Sawa.
Na labda kama ningechangia tu kidogo kwa kuhusishwa. Mimi nakumbuka tulikuwa na Brian hapa wakati wa public participation. Tuling'ang'ana sana. Siku moja wakati sheria imepita, waziri aliyekuwa wakati ule, Waziri Nakhumicha nakumbuka, alisimama kwa podium akasema, nawashukuru sana wabunge kwa sababu walipitisha ile sheria yetu bila kubadilisha hata koma. Kumaanisha yale mambo yote tulifanya kwa public participation
Bure.
Kwa hivyo ni pale pale kama anavyosema Brian kwamba mliitwa tu pale muonekane
ilikuwa tu ni yeah.
Onekana.
ili baadaye msije mkapiga kelele mkasema kwamba
Na hiyo ndiyo shida ya kwamba sheria hata za afya zinafanywa na wanasiasa bila kuhusisha sisi ambao tunajua afya inafaa kufanywa namna gani.
washikadau.
Na tunaona kuna sheria zingine zinakuja, kuna ingine sasa inaitwa quality of healthcare ambayo inakuja, inaenda kwa ile njia tu ambayo tunaona SHA iliweza kuelekea. Na haya ndiyo mambo ambayo yanaleta shida katika sekta ya afya.
Halima, nije kwako manake wewe uko katika hospitali ya kaunti kule. Ukiangalia SHA, tuilinganishe SHA na NHIF. Japokuwa Bwana Osoro alisema ni mwenda zake, sawa, mwenda zake pia inafika wakati anazungumziwa. Manake alikuwepo, sie. Sasa tofauti na vile ambavyo NHIF ilikuwa ikifanya kazi katika hospitali za kaunti na hivi sasa ni ipi? Pengine kuna chochote ambacho kimeimarika ni kizuri, ama kuna chengine ambacho NHIF ilikuwa inafanya vizuri ambapo pengine huu mfumo wa SHA unaweza kuchukua mawili matatu ukaweza kuimarisha mfumo huu.
Asante. Kwanza wakati wa NHIF kulikuwa na mfumo wa Linda Mama. Kina mama wajawazito wote walikuwa wakiingia katika zahanati zetu level 2, level 3, level 4, level 5 bila malipo. Serikali ilikuwa ikigharamia. Kwa sasa mama mjamzito yeyote ambaye anaingia katika hospitali yeyote kuanzia level 2 hadi level 5 anatakiwa alipe. Na ile malipo inategemea na ile questionnaire ambao wanajaza. Na wamama wengi wakifika wanauliza wale ambao wana uwezo. Kumbuka kuna, nafikiri mfumo mwenyewe ni wa kuangalia wale ambao wana uwezo. Lakini wananchi wale wengi ni wale ambao hawana uwezo.
Lakini kwa nini tuwe na mfumo wa kuangalia mwenye uwezo wakati tumesema ni afya kwa wote?
Kwa wote.
Bwana Osoro.
Swali kubwa sana hilo.
Ngoja Osoro atujibu hilo kabla tuendelee. Kwa nini tuanze kubagua wewe unaweza, huwezi? Kama ni afya kwa wote, kwa nini iwe na viwango?
Asanti sana kwa hiyo swali nzuri. Na iko hiyo swali iko tied up na kitu Brian amesema hapa. Kwa mujibu wa sheria iliyopitishwa na Bunge, kipengele namba 27 ambao kinaongea juu ya malipo ama contributions. Ya kwanza inasema wenye wameajiriwa ama wanaitwa salaried waweze kulipa kiwango cha 0.7% ya mshahara wao, gross salary. Ambao wamejiajiri, mama mboga, bodaboda, wastaafu nyumbani, waweze kulipa 0.75% baada ya kufanyiwa utafiti wa mapato yao. Hii Brian anaita proxy means testing. Tatu, kuna walalahoi ambao ni maskini, poor and vulnerable. Katika hii sheria mpya, serikali kuu na serikali za kaunti zimetwekwa jukumu ya kuweza kutambua hawa walalahoi kupitia State Department of Social Protection. Alafu serikali kuu imetwekwa jukumu ya kuwalipia ada zao za mwaka.
Na zinalipwa kwa wakati unaofaa?
Zinalipwa kwa
Kwa hivyo ni kitu ambayo pengine iko kwa mpango lakini haijaanzwa.
Ndio nauliza.
Sababu nina sababu ya kuuliza hivyo.
Juzi mimi kuna mama alinipigia, alikuwa anajifungua, akaambiwa alipe shilingi 7,000. Nafikiri tukiangalia wakati wa Linda Mama kama Halima anavyosema, mama kitambo angeingia hospitali akajifungua akaondoka akaenda zake.
Na akaondoka akaenda zake.
Sasa yeye uwezo wake ulikuwa ni shilingi 2,000, kuna 5,000 alikuwa bado anadaiwa. Sasa mama kama yule na hajiwezi. Kama unatuambia kwamba mfumo huu tayari umeanza, umeanza eneo gani? Pengine kuna kaunti ambayo imeanza na kaunti nyingine haujafika.
Imeanza Kenya nzima, lakini wacha kwanza nijibu swali la Halima ambalo ni swala muhimu kuhusu Linda Mama. Kweli venye amesema, katika mfumo wa SHA tulikuwa na mpango wa serikali wakati huo wa kugharamia mama kwa ajili ya kuzaa, na tulipovuka tukaingia mpango wa SHA, tulienhance huo mpango, manake tulizindua mpango ambao unaitwa Teenage Mothers, Underage Mothers. Na Halima anajua mnapata hiyo huduma huko kwenu, kina mama walio chini ya miaka 18 na ni wadogo, na vile vile kuna wale wamepita hiyo miaka na hawana uwezo wa kulipa. Tulizindua mpango kana kuwa afisi za SHA, officers wa SHA walipewa special rights, ile inaitwa unique identifier, ya kuweza kuwasajili hawa watu ambao hawajiwezi, na serikali kuu inawagharamia. Uzuri wa huu mpango mpya, tulitoka kutoka kwa Linda Mama tukahama kwa Linda Jamii. Manake huyu mama amejifungua na mtoto, wanapata cover ya mwaka mzima ya bima.
Sasa pengine Halima tueleze kule kwa ground vitu kama hivyo vipo?
Sijasikia.
Osoro.
Itabidi nichunguze zaidi nione. Kwa sababu
Ndio nikakuuliza pengine mumeanza na kaunti kadhaa, kaunti nyingine bado. Manake kama mimi kule kwetu sijasikia.
ama pengine hawaelewi vile ambavyo wanafaa
Halima kule hajasikia.
Ni kweli venye anasema
Lakini ukweli ni kwamba kila Mkenya kwanza, jambo la kwanza lazima apimwe
kiwango.
cha uwezo mapato.
kiwango cha mapato. Kwa hivyo mfumo huu, kile ambacho Osoro anafaa kutuambia ni kwamba ukweli ni kwamba mfumo huu ni mfumo ambao unawapendelea wale ambao wako na mapato. Kwa sababu mfumo huu umekuwa designed. Swali la kwanza ni mapato yako ni yapi?
Ni yapi?
Kabla hata hatujafanya chochote.
Na ndio hilo swali nilikuwa nimemuuliza, kwa nini uwe na ubaguzi? Pengine nije kwa Dr. Ondari, manake yeye amefanya pia kule Kisii kwa takriban miaka 10, atueleze. Tunaelewa kwamba upande wa Mwala kule hakuna kitu kama hicho kwa sasa. Kwa hivi sasa pengine Kisii mambo kama hayo kina mama wanafaidika, manake tunajua afya ya kina mama ni muhimu zaidi, na wewe kama mtaalamu wa afya ya uzazi unaweza kutueleza zaidi.
Asante sana. Nimeshukuru kwamba Osoro ametueleza vile hii SHA ilikuwa inatakikana kwa ile concept. Kwa karatasi ukiangalia ni kwamba hii SHA ilikuwa ni kitu mzuri kabisa. Lakini vitu kwa ground ni different. Sasa ameleta tena kitu kingine ya wale wamama teenage ambayo mimi sasa nimesikia leo kwa mara ya kwanza.
Teenage mothers ambao pia mimi naisikia leo.
Sasa ni kumaanisha kwamba hata wakisema Wakenya watu wa Mungu uaga kwa sababu hawana habari. Hii habari imekuwa mingi sasa. Kwa nini hii SHA ama NHIF ambayo ilikuwa inahudumia wamama wote bila kubagua kama wewe uko na pesa ama hauna pesa, ilikuwa inalipia kila mtu kiwango sawa. Ukienda hospitali ukijifungua, kiwango sawa inalipa kwa ile hospitali. Ilikuwa na kiwango fulani cha zile facilities za private, ilikuwa na kiwango fulani za zile facilities za religious organizations na zile zingine private kubwa na za serikali. Kwa hivyo hii kwa huo wakati tuliona kwamba ile maternal mortality na neonatal mortality, ile wamama walikuwa wanakufa wakijifungua na watoto wanakufa kufikia siku 7 baada ya kuzaliwa, ilipungua sana kwa ile miaka 5 ambayo hiyo Linda Mama ilikuwa katika ikihudumia wamama. Sasa hii ni miaka 3, tuseme SHA imeingia tuseme mwaka moja sasa, inaenda kuisha mwaka moja. Already tumeweza kuona maternal mortality imeanza kupanda.
Halima, ni
Na neonatal mortality
Ni ukweli, ni
kweli?
imeanza kupanda.
ukweli.
Yes.
Kina mama wameanza sasa kwenda kwa wale wamama wa vijiji, kwa sababu pale mama wa kijiji utamlipa na kuku, mahindi, gorogoro ya maharagwe, si pesa.
Kwa mama, yes. Na hii means testing, unajua, wacha nikwambie ile ilifanyika juzi kule kwetu Kisii. Kuna mama mmoja ambaye alibahatika mtoto wake mmoja akapata akaajiriwa katika polisi miaka kama 10 hivi iliyopita, akakuja akamjengea nyumba ya permanent ambayo haikuwa imeisha vizuri, lakini permanent house. Lakini hiyo askari kwa bahati mbaya kule Baragoi akaenda akauliwa. Sasa huyu mama akakuwa ni mchochole kabisa. Lakini alipokuwa anaulizwa yale maswali ya means testing, akasema anaishi katika nyumba ya permanent. So unajua ukisema nyumba permanent hapo sasa unajulikana wewe uko na pesa.
Unajulikana wewe kipato chako kiko sawa.
Ambiwa alipe sijui kama ni 40,000 ama 20 na ngapi kwa mwaka ndio apate matibabu. Huyo mama arudi nyumbani na hivyo sasa watu wakaanza kuchanga. Kwa hivyo ile means testing mi kuangalia, unajua lazima tujiulize insurance ni nini, because insurance is full resources kwa kila kutoka mwenye anataka kujoin hiyo insurance scheme. Ukiweka wale watu wote pamoja, wale wachache ambao wanahitaji hayo matibabu ndio wanapata ule usaidizi. Sasa hii insurance ambayo inakuuliza wewe uko na kiwango gani cha pesa, mapato yako ni kiwango gani, alafu ndio ikupatie ulipe ile premium iko juu kidogo. Hiyo sasa tumekosa ule mwelekeo wa insurance, because insurance inatakana kupatiwa kila mtu analipa kiwango kimoja katika hii kada, nyote mnalipa. Kama uko na employment unalipa this level, kama huna employment unalipa level moja, ndio kila Mkenya aweze kuchangia katika ile kiti ya insurance. Sasa ndio maana unasikia wale ambao watu wako na payslip ndio wameumia zaidi, kwa sababu ukiwa na payslip serikali inakufikia kwa urahisi. Na ile changamoto nyingine iko kwa SHA saizi ni kwamba nikikuwa mgonjwa leo nifike hospitali ninajisajili saa hiyo, alafu SHA inaanza kulipa the same day. Hiyo ni mzuri kwa wale ambao wako wagonjwa, lakini kwa ile kuendelea kwa hii SHA itakuwa ni changamoto kubwa.
Kivipi?
Ile kwa sababu mimi sijalipa kwa miaka 5, lakini leo nimekuwa mgonjwa. Bili itaenda kulipa kwa hospitali tuseme ni 20,000. Alafu nimeambiwa nimelipa 5,000, alafu SHA imenilipia hiyo siku tena hiyo 20,000. Sasa unaona na nikimaliza hapo tena sitalipa tena because SHA inatakikana kila mtu kiendelee, inafaa kila mtu akuwe akiendelea.
Lakini si ni kitu ambacho kinafaa kiendelee.
Kama hujakuwa ukiendelea, unatakana upatiwe muda fulani umekuwa ukilipa, ndio watu wengi waweze kujisajili, so that wale wachache wasikuwe wakiumizwa zaidi, kwa sababu wale wako na payslip wameumia. Payslip imeumia kabisa, kwa sababu wale tu ndio serikali inafikia.
Sawa sawa. Naona Halima hapa na Brian mnataka kuzungumza, lakini ngoja kidogo tuende kule Siaya, manake mwanahabari wetu Steve Biko yuko na wakazi kule, tusikie nao wanasemaje kuhusiana na suala hili zima la afya baada ya miaka 5 ya uongozi wa Rais Ruto.
Asante sana Mwanahamisi. Hivi sasa niko kwenye kaunti ya Siaya ambapo nimepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya viongozi wa wauguzi katika kaunti hii pamoja na wananchi kuhusu mada yetu ya leo ya kisunzi cha afya. Hivi sasa nitawapa fursa ili kila mmoja wao atoe maoni yake kuhusu sekta ya afya kwa kipindi cha miaka 3 ambayo serikali ya Kenya Kwanza imekuwa mamlakani.
My name is Kennedy Hamisi. I'm the secretary for the Kenya National Union of Nurses, Siaya branch. And I want to join the Kenyans who are lamenting about the poor state of health sector in Kenya today. Since the inception of this Kenya Kwanza government, we've had a lot of confusion in the health department. And this one, we are aligning it to the rampant and continued industrial action by the healthcare workers. Today, we are aware that across the country, nurses are on strike, and majority of the counties are giving fake promises in fulfillment of the agreements that were reached between the Kenya National Union of Nurses and the county governments. And this is coming up due to poor state of leadership that we are seeing. The COG currently Is fighting the constitutionally legally recognized bodies like the Salary and Remuneration Commission and the Public Service Commission.
If I might score the health docket, there is still no harmony between the national and the county government. For example, if I can give this body called the SRC, which is a body authorized and mandated to advise the government on the remuneration of the healthcare workforce. But once SRC comes with an advisory role, the county government, in the name of COG, comes again and sits on the advisory the SRC has given.
Serikali, kuna mahali serikali inatuumiza kidogo. Kulingana na malipo, walibadilisha malipo, wanasema malipo ikuwe ni malipo ya matibabu ikuwe ni unalipa pesa yote kwa mwaka yote. Ningependelea arudishe mahali malipo ilikuwa kwa mwezi ilikuwa ni 500. Sasa tuliona mabadilisho ilifanyika, ilikuwa lazima ulipe miaka yote ndio uanze kupata matibabu. Inatuumiza sana kama sisi watu wa chini.
In our dispensaries, we have so many dispensaries offering maternity care. And right now, they are not getting reimbursement because the policy says that there is no bed capacity. How do you expect these dispensaries to run? So we are saying that SHA is good, but policies needs to be looked into so that it can be something that can be affordable to Kenyans.
Hayo ndiyo maoni ya wananchi na baadhi ya viongozi wa wauguzi kutoka kaunti hii ya Siaya wakichangia mada yetu. Sina la ziada ila narejesha kwako kwa studio. Mimi ni Steve Biko kutoka kaunti ya Siaya.
Naam, asante sana Steve Biko. Mtazamaji, tunaangazia miaka 3 ya Rais William Ruto uongozini, na hii leo tukiwa tunaangazia mengi tu ambayo yanajitokeza katika sekta ya afya. Maanake tunajua kwamba wadau katika sekta ya afya wamekuwa wakipigia upatu yale ambayo wanastahili kuyafanya, na ndio maana hii leo tuko hapa na wataalamu wetu, na nitakuja kwako Bwana Osoro, maanake wewe ndo tunaona kwamba utatupatia majibu mengi tu kuhusiana na vile ambavyo serikali inafanya. Kuna dada pale amezungumzia hilo mambo la bed capacity na reimbursement ambayo imekuwa ni tatizo sana katika hospitali kadhaa kule vijijini. Je, swala kama hilo mnalizungumzia vipi?
Asante sana Mwanahamadi, na jinsi umesema, to whom much is given, much more is expected of them.
Kabisa.
Katika SHA kuhusu maneno ya dispensary, nafikiri hiyo ni level 2 na level 3. Ule regulator ndiye ana issue bed capacity. Nataka Wanakenya wajue ya kwamba maneno ya inspection ilitoka kwa NHIF ikarudishiwa zile regulatory bodies, Medical Dentist Council na Clinical Officers Council, na yeye ndiye ana assign vitanda. Na kitu ningependa Wakenya wajue, mfumo huu mpya ambao ni wa kidijitali ni kwamba NHIF inapata habari za zile hospitali zimesajiliwa kupitia digital superhighway. Na katika hiyo habari tunapata inaandika jina hospitali, kiwango iko kama ni level 2, dispensary, level 3 health center na bed capacity. So hiyo ndio nataka kwanza Wakenya wajue. Pili, zile services, scope of services vile vile zinakuwa determined na regulator. Ukiwa level 2 ni service gani unaweza kufanya level 2 na level 3? Matibabu ya nje, matibabu ya ndani, optical services, guidance and counseling na kadhalika. Hiyo ndio ningelipenda Wakenya waweze kufahamu. Vile vile kitu ningelipenda kusema, manake nimesikia akiuliza reimbursement za hizi facility ambazo ni facility za afya ya msingi, ni kwamba SHA ina reimburse hizi facilities, na nitarejelea swali ambazo mwenzangu Peterson alisema hapa awali kuhusu hii primary healthcare ama afya ya msingi. Katika primary healthcare ambayo ni afya katika level 2, level 3 na select level 4, serikali kuu kupitia SHA imeweza kureimburse Shilingi bilioni 9 tangu tuanze. Na hivi sasa yani wame launch claims za shilingi bilioni 9, of which 7.7 billion zimelipwa. Kuna balance ya 1.3 billion ambayo imebaki. Ukiangalia takwimu, Mwanaisha, hiyo ni zaidi ya 82%. Ningependa kuambia wananchi, manake tunalipa mwisho wa mwezi na mfumo huu ni mzuri. Tumetoka ule mfumo wa kitambo, najua Ndari anajua na Lishenga, ambao ulikuwa unaitwa capitation. Wakati huo tulikuwa tunahesabu watu vichwa, alafu tunapiga multiplication. Wako watu 10,000 hapa, kwa miezi 3 walipue shilingi 200. Alafu tunalipa bila kujua ni nani atakayepata huduma. Na ikakuwa na changamoto, manake mara nyingi tulikuwa tunalipa na pengine wananchi hawapati huduma. Mfumo huu mpya ambao unaitwa Global Capitation Budget, na Mwala sasa mtaniambia, manake ukiangalia katika huu mfumo mpya tunagharamia the actual services, manake tunagharamia, tunapiga hesabu wale wagonjwa walikuja, severity of this disease ambayo inapewa weight, alafu tuna multiply ndio uweze kupata ile gharama tutalipa kwa mwezi. Na ukiangalia, manake nimekuwa nikiangalia takwimu kutoka ile shilingi 150 mpaka 200 ambazo tulikuwa tunalipa, hivi sasa averagely unakuta for each disease tunalipa between kwa hospitali za serikali between 1000 to 1500. Na ndivyo umeona ukiangalia kaunti nyingi katika nchi yetu kwa ile mfumo ya global capitation budget, ile pesa wanapata zimeweza kwenda juu hadi asilimia 400, 400%. Na among the positivities, na najua wenzangu watasema, ni kwamba mfumo huu umeweza kufanya zile facilities za level 2, 3 na select level 4 kuweza kuhudumu. Lakini kuna swala nilisikia mwenzangu akiuliza,
Na pengine sitauliza, sitajibu kama Mwala. Mi ni muuguzi ambaye nimekuwa trade unionist, nimekuwa director wa nursing Machakos miaka 4, nimetangamana na wenzangu Kenya nzima. So swali yenye ningeuliza ni sera zimetengenezwa, kanuni zimetengenezwa, afya iko katika ugatuzi chini ya magavana 47. SHA wanafanya nini kuhakikisha hizo fedha ambazo zimeongezeka 400% zinafanya kazi ambayo inafaa katika hizo hospitali? Kwa sababu Mwanaisha, dakika moja tu.
Naam, asante sana Halima kwa hilo. Kwa sababu tunataka kwenda kwenye mapumziko, tukirudi tutaliangazia, manake ni swala ambalo pia alikuwa nataka nimuulize Brian, kwa sababu kuna ukiangalia hospitali nyingi za kibinafsi pia siku hizi hakuna wateja wengi, manake watu hawaendi kule wakisema kwamba SHA haifanyi kazi kwa sababu hakuna malipo.
Okay, sawa.
Pengine atatueleza na yeye na Bwana Osoro pia atatujibu na hilo. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi tu, lakini tukirudi, Osoro unacho tueleze zaidi, manake tunataka tupate kujua mbivu na mbichi hapa. Mtazamaji, hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu.